Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So tunaendelea na ile ku apply partial fractions to find the sum of some series. So we are going to do two examples in this tutorial. Let's start with example 1. Example 1 anasema determine the kth term. So we have to determine the kth term of the series given. Hii hapa manake. So hii ni first term of our series, 1 over 1 times 3. Then hii ni second term of our series, 1 over 2 times 4. Then hii ni third term of our series, 1 over 3 times 5. So yeye anasema tupate nini? Kth term. If you look at the first term, hapa kwenye denominator tuna 1 times 1 plus 2. If you look at the second term, hapa kwenye denominator tuna 2 times 2 plus 2, yani 2 plus 2 ni 4. 1 plus 2 ni 3. If you look at the third term, hapa kwenye denominator tuna 3 times 3 plus 2. So third term ni 3 times 3 plus 2. Second term denominator ni 2 times 2 plus 2. First term denominator ni 1 times 1 plus 2. Maanake kth term denominator itakuwa ni k times k plus 2. So this is our kth term. Huku juu kwenye numerator ni moja kila mahali. So our kth term ndo hii 1 over k times k plus 2. Then anasema find the limit of its sum as k approach infinity. So you have to find the sum of k terms and then the limit of this sum as k approach infinity. This is the second part of the question. So in order to obtain that, you first have to find the sum of k terms. Sasa sisi tuna hii ndo kth term tumeiona. In the previous tutorial we said ili kupata sum of this kind of a series, you have to partialize this kth term. So hapa ni a over k plus b over k plus 2. So hii itakuwa ni a times k plus 2 plus b times k over k times k plus 2. So you can see the denominators are the same. Let's compare now the numerators. Kwa hiyo itakuwa ni 1 is equal to a times k plus 2 jumlisha bk. So in order to get a, I'm going to let k is equal to 0. So 0 times b ni 0, 0 plus 2 ni 2 times a ni huyo sasa na 1. So a ni 1 over 2. And then in order to kupata b sasa itabidi niseme k sasa na negative 2. Kwa negative 2 plus 2 ni 0, 0 times a 0. So kutabaki na negative 2b sasa na 1. So itakuwa ni b sasa na negative 1 over 2. Kwa hiyo nikipartialize hii kth term nitapata a ambayo ni 1 over 2 k, a over k jumlisha b ambayo ni negative 1 over 2. So denominator yetu ilikuwa ni k plus 2. So positive na negative ni negative. Kwa hiyo hapa tu tuweke minus. Kwa hiyo nimesha ipartialize hii kth term. So kwa kutumia hizi now partial fractions, I can now find the sum of k terms. Hii hapa. In order to do that now, I'm going to use a table. So it's a table. So hii ni term. So our first partial fraction ni huyu, the other one ni huyu. So our first term sasa hapa itakuwa ni 1 over 2, hapa itakuwa ni negative 1 over 6. 1 plus 2 ni 3, 3 times 2 ni 6. For our second term hapa itakuwa ni 1 over 4, hapa itakuwa ni negative 1 over 8. For our third term hapa itakuwa ni 1 over 6, hapa itakuwa ni negative 1 over 10. For our fourth term, maana hapa kwenye k niweke 4, hapa itakuwa ni 1 over 8, hapa itakuwa ni negative 1 over 12. Kwa hiyo tutaendelea hivyo mpaka term gani sasa? K minus 3. So hapa pia ni k 1 over 2k negative 1 over 2. So kwa term ya k minus 3, maki hapa tuweke k minus 3 kwenye k, hapa itakuwa ni 1 over 2 times k minus 3, alafu hapa itakuwa ni negative 1 over 2 k minus 1. Term after hii ni k minus 2, so hapa itakuwa ni 1 over 2 kwenye k pale tukiweka k minus 2, and then hapa kwenye k tukiweka k minus 2 tunapata hivi negative 1 over 2k. And then term inayofuata hapo ni k minus 1, so kwenye k tukiweka k minus 1 inakuwa ni hivi, and then hapo itakuwa ni negative 1 over 2 k plus 1. And then kth term sasa, maana hapa itakuwa ni 1 over 2k, naacha hivyo hivyo sababu tayari ni k. So in order to find the sum of k terms now, all you have to do is to add the first term to the second term to the third term to the fourth term mpaka the kth term. So the first term ni hii 1 over 2 minus 1 over 6. The second term ni hii 1 over 4 minus 1 over 8. The third term ni hii 1 over 6 minus 1 over 10. Hivyo hivyo the kth term ni hii 1 over 2k minus 1 over 2k plus 2. Remember hii ni baada ya kupartialize. So now we are going to add all of this. Ukijumlisha bila kupartialize inakuwa ngumu, lakini ukipartialize afu ukapata kila term afu ukajumlisha, unajua nini kinachotokea? So umeona hii ni negative 1 over 6 na hii positive 1 over 6 inakuwa 0. Negative 1 over 8 na hii 1 over 8 inakuwa 0. Upande huu ona hii hapa negative 1 over 2k over 2 times k minus 1 na hii ni 1 over 2 inakuwa 0. Hii na hii 0. Similarly huyu atakufa na wa hapa na I mean huyu atakufa na wa hapa and then huyu atakufa na wa hapa somewhere. And then huyu atakufa na wa hapa and then huyu atakufa na, so in the end tabaki tu na hawa na hawa huku wawili. So usinge partialize ungepata wakati mgumu sana. Lakini kwa sababu umepartialize, you can see that the sum of k terms ni hii 1 over 2 plus 1 over 4, so plus minus ni minus 1 over 2 times k plus 1, plus minus again ni minus 1 over 2 times k plus 2. So this is the sum of k terms. Let me write it here again. So the sum of k terms ni 1 over 2 plus 1 over 4 minus 1 over 2, this is k plus 1, minus this is 1 over 2, this is k plus 2. So 1 over 2 plus 1 over 4 ni 3 over 4. 3 over 4 minus 1 over 2 times k plus 1 minus 1 over 2 times k plus 2. So yeye anasema find the limit of its sum as k approach infinity. So maana yake ni kwamba hii sk sasa limit yake as k approach infinity. So how do we solve hii? Tunaweka tu hapo kwenye k tunaweka infinity eh. So kwenye k tunaweka nini? Infinity. So I mean hii hapa umeiona hii 1 over 2 times infinity plus 1 eh? So infinity plus 1 is approximately equal to what? Infinity. Infinity maana yake ni namba kubwa. So ukichukua namba kubwa labda kama bilioni 1 jumlisha na moja ni almost, yani hiyo moja iliyoongezeka haibadilishi sana. Kwa hiyo approximately equal to ile ile bilioni 1. Kwa hapa ni 1 over 2 infinity. So 2 times a very large number ni a very large number. Sawa? Ukichukua 2 times a very large number, you also get a very large number. Infinity maana yake a very large number. Na ukichukua 1 over a very large number, let's say 1 over very large number, you get 0.0000, so it's approximately equal to 0. Kwa hiyo hapa tutakuwa na 0. Similarly na hapa pia ni hivyo hivyo, the same process. Hii infinity times 2, hii mbili ni ndogo sana, okay? So infinity plus 2 is approximately equal to infinity. 2 is very small. So 2 times a very large number is a very large number. Then here we get 0. Kwa hiyo hapa ni 0 na hapa ni 0. So kumbe the limiting value of the sum of k terms as k approach infinity sana 3 over 4 minus 0 minus 0, ambayo ni nini? 3 over 4.
So our answer now kwenye swali letu ni nini? 3 over 4, the sum to infinity, ni 3 over 4. So we are finished now example 1. Now let us see example 2. Example 2 ni huyu anasema evaluate the sum to infinity of the series. Hii hapo ni 2 over 1 times 2 plus 2 over 2 times 3 plus 2 over 3 times 4. So this is example 2. So hapa hajakwambia utafute kth term, amekwambia tutafuta sum to infinity, lakini hautaweza bila kuwa na kth term. Kwa hiyo kwanza kabisa lazima tupate nini? Lazima tupate kth term. Kwenye swali lililopita example 1 alikwambia kabisa find kth term, alikuwa anakusaidia. This time akwambii, so inabidi ujiongeze. So the first term ni hii 2 over 1 times 2 plus 2 over 2 times 3 plus 2 over 3 times 4. Hii ndio series yetu na kuendelea. So first term ndio hii 2 over 1 times 2. So you can see hapa kwenye denominator ni 1 times 1 plus 1. Na hapa pia kwenye denominator kwenye second term ni 2 times 3 ni 2 plus 1. Na hapa kwenye third term kwenye denominator ni 3 times 3 plus 1. So if the denominator of the first term is 1 times 1 plus 1, and the denominator of the second term is 2 times 2 plus 1, and the denominator of the third term is 3 times 3 plus 1, then the denominator of the kth term is just k times k plus 1. So the numerator ni mbili kote. So we have ourselves here the kth term ni 2 over k times k plus 1. So we have to find the sum to infinity. So ukisema utumie tu hii kth term kama ilivyo kutafuta sum to infinity, you can see ni ngumu kujumlisha hizi zote mpaka upate mwisho, au kutafuta sum of k terms ni ngumu. So what we are going to do is to partialize kama tulivyofanya kwenye example 1. So we are going to partialize this fraction here. This is 2 over k times k plus 1. We're going to partialize it. So tutakuwa na a over k jumlisha b over k plus 1. So ukitafuta LCM kwenye upande wa kulia tutakuwa tuna k times k plus 1. So huku juu kwenye numerator tutakuwa tuna k times k plus 1 jumlisha b times k. So the denominators are the same. We can now compare the numerators. So ili kupata a you have to assume k is 0. Kwa hiyo 0 times b ni 0 inaondoka. So 0 plus 1 ni 1 times a ni a, a kwa hiyo ni 2. And then ili kupata b sasa you have to say k is negative 1. So negative 1 plus 1 ni 0, 0 times a inaondoka, negative 1 times b ni negative b sasa na 2. So this implies that b is equal to negative 2. So kumbe ukipartialize hii sasa you get 2 over k, so minus 2 over k plus 1. So this is a partial fraction. Now we're going to use these partial fractions huku upande wa kulia to find out the sum of k terms. So first we need to find the sum of k terms, and then tutatafuta sum of nini to infinity, au unaweza ukasema sum of n terms, And then tutafute sum to infinity. So let's look first for the sum of n terms. So lazima k this time. Let's find sum of n terms. So we're going to use this table here. So our partial fraction ni 2 over k, and then we have negative 2 over k plus 1. So our first term itakuwa ni 2 over 1 ni 2. Kwa hapa itakuwa negative 2 over 1 plus 1 ni 2, negative 2 over 2 ni negative 1. So first term. Our second term itakuwa ni 2 over 2 ni 1 sasa, and then 2 plus 1 ni 3, so ni negative 2 over 3. Our third term now ni hapa itakuwa ni 2 over 3, alafu hapa itakuwa ni Negative 2 over 4, so ni negative 1 over 2. So tutaendelea like that mpaka term gani? N minus 2. So n terms, eh? Sum of n terms tunatafuta. So n minus 2 hapa itakuwa ni 2 over n minus 2, alafu hapa itakuwa ni negative 2 over n minus 1. So n minus 1 hapa itakuwa ni 2 over n minus 1, alafu hapa itakuwa ni negative 2 over n. And nth term sasa hapa itakuwa ni 2 over n, maana kwenye k inaweka n, eh? Hapa itakuwa ni negative 2 over n plus 1. So when I add all of this now, negative 1 na negative 1 anaondoka, huyu na huyu anaondoka, you can see. Huyu ataondoka na hapa, huyu anaondoka na hapa, huyu anaondoka na hapa, huyu maana yake ataondoka na hapo. So you only remain with hii 2. So sum of n terms ni 2 minus 2 over n plus 1. So this is the sum of n terms. So sum of n terms maana yake uchukue first term jumlisha second term mpaka nth term kama tulivyofanya. So it's the sum of n terms. Lakini yeye swali nataka tutafute nini? The sum to infinity. Maana the limiting value of the sum of n terms as n approach infinity. So the sum of n terms, kama sum of n terms ni 2, tumesema minus 2 over n plus 1, si ndio? So the limiting value now of this sum as n approach infinity mpaka itakuwa 2 minus 2 over infinity plus 1. Sasa hii infinity plus 1 tushaona ni approximately equal to infinity. And then ukichukua 2 over a very large number, it's approximately equal to 0. Kwa hiyo sasa na 2 minus 0. Kwa hiyo hii sasa ambayo ndio tunaita sum to infinity. Kwa hiyo sum to infinity ni 2 minus 0 ambayo ni sawa na nini? 2. So this is the sum to infinity of hiyo series ya example 2.